Na union ndio vinunue moja kwa moja, kwa sababu vyenyewe vinapoenda kununua haviweki faida. Wafanyabiashara wakinunua, kila mfanyabiashara anaweka faida, ndio maana bei ya mbolea inaongezeka. Sasa nitumie nafasi hii kuwaomba vyama vya msingi AMCOs, vyama vikuu, hebu kaeni na wanachama wenu muwe mnaagiza mbolea kwa pamoja. Mpaka sasa hivi mbolea tunazoziagiza kwa pamoja ni mbili tu, ni mbolea ya DAP na mbolea ya urea. Lakini mbolea zinazotakiwa kuagizwa kwa mfumo huu ni nyingi, ziko karibu 5, na tungeweza kufanya hivyo kwa mbolea zote. Hiyo ingetusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunaondokana na hii changamoto ya bei ya mbolea na kutokufika kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki, ili mbolea iwafikie na iwe na ubora unaotakiwa, ni vizuri tukatumia vyama vyetu vya ushirika kuagiza mbolea kwa pamoja, na hiyo mbolea tutakuwa na uhakika kabisa itatufikia. Lakini pia nisisitize kwamba afya ya udongo lazima kila agizo langu la kwanza ambalo nalitoa katika maadhimisho haya ni kuhakikisha wakulima wote wa nchi hii, nchi nzima, mazao yote wanaingizwa kwenye daftari la kudumu, yani wanasajiliwa kielektroniki, wote tunajua mahitaji yao vizuri, ndipo tutaweza kuwahudumia vizuri. Jambo la pili ambalo ningependa nitumie fursa hii kuagiza, ili kuwa na matumizi sahihi ya mbolea na kuwa na ufahamu juu ya afya ya udongo na tukajua hivyo, naagiza taasisi za utafiti zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo kupitia taasisi yetu ya TARI kutoa taarifa ya afya ya udongo kwa wakulima na wadau wengine ili matumizi ya mbolea yaendane na mahitaji halisi ya udongo. Lazima tupime, tufanye mapping maeneo ambayo hatuhitaji mbolea, hakuna sababu ya kupeleka mbolea hii ya makemikali. Maeneo ambayo tunahitaji mbolea tujue tunahitaji ya aina gani. Kwa hili nitumie nafasi hii kuwaomba vyuo vyetu vya utafiti wafanye utafiti nchi nzima. Najua tumeshafanya mikoa 16 tulishafanya mapping, lakini tunahitaji kila mkoa na kila kijiji tunajua ardhi iliyoko katika lile eneo. Jambo la tatu, kutokana na kuwepo kwa mfumo wa uagizaji wa mbolea wa pamoja, nichukue fursa hii kuagiza vyama vya msingi vya ushirika pamoja na vyama vikuu kuanzia mwakani muhakikishe mnaagiza mbolea yenu yote kupitia mfumo wa pamoja ili kupunguza gharama za upatikanaji, kupunguza gharama na kuhakikisha mbolea inafika kwa wakati. Nina imani itasaidia sana kupunguza bei ya mbolea. Jambo la nne ni wakumbushe wafanyabiashara wakubwa wa mbolea katika mikoa yote, wote wanaofanya biashara ya mbolea, ni wakati mwafaka kuanza kusambaza mbolea mikoani haraka iwezekanavyo. Sasa hivi ni msimu wa kilimo umeanza. Tunataka kila anayeuza mbolea awe na matawi kwenye kila mkoa. Sio mkurugenzi mkuu mnawapa watu tenda mikoani hawana maeneo. Tunataka wawe na ofisi mikoani. Kule wakileta mbolea zikifika Dar es Salaam wanazipeleka kwenye makao makuu ya mikoa, na kule ziende kwenye makao makuu ya wilaya, ziende mpaka vijijini. Sasa huyu unayempa ambaye hana wakala, hana godown, hana mahali pa kupeleka, alafu anafanya tu biashara Dar es Salaam. Hatutaki waagizaji wafanya biashara wa namna hiyo. Kila mfanya biashara lazima awe na network mikoani itakayosaidia kusambaza mbolea nchi nzima. Jambo la tano ni waombe wadau wa maendeleo kuendelea kushirikiana na serikali katika kuwaelimisha na kuwahamasisha wakulima kwa njia mbalimbali juu ya umuhimu na matumizi sahihi ya mbolea. Jambo la sita, naomba wakulima wote sasa hivi tuache tabia ya kulima kwa mazoea, kulima kilimo cha kujikimu. Mtu analima tu madamu amezaliwa analima, anataka kulima. Kilimo ni biashara, kilimo ni uchumi, kilimo ni maendeleo, kilimo ni maisha, kilimo ndio kinachotuweka mjini, kilimo ndio uhai wetu. Ndio maana Baba wa Taifa alituambia kilimo cha kufa na kupona. Sasa basi, kilimo cha mazoea achaneni nacho. Tumia maarifa, tumia mbinu, tumia zana bora, vuna vizuri.
Vizuri, hifadhi vizuri, utaona manufaa ya kilimo. Kwa hiyo naomba muongeze tija na muongeze uzalishaji wa mazao mbalimbali. Lakini agizo lingine, niombe mamlaka zinazohusika na usafirishaji wa mbolea, ikiwa ni pamoja na reli zetu, wafanyabiashara wote watumie reli pale ambapo reli zinafika. Kama huku Katavi hakuna sababu ya msingi ya kusafirisha mbolea kwa magari. Kwa nini tusisafirishe kwenye mabehewa tukatumia reli yetu ya kati mpaka ikaje kashusha hapa? Magari yachukue hapa ndio yapeleke huko vijijini. Hiyo itatusaidia kupunguza gharama. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuagiza hayo, muhakikishe mnayasimamia. Jambo lingine ambalo ningependa kuagiza, mamlaka ya kusimamia usambazaji wa mbolea ya kudhibiti mbolea Tanzania TFRA, lazima muhakikishe mnazingatia ubora wa mbolea, mnaikagua inapoingia bandarini, inavyofungasha, inavyosambazwa na kusafirishwa, isafirishwe katika mazingira yenye ubora ambayo hayataathiri na kupunguza ubora wa mbolea. Lakini muhakikishe na vipimo vilivyopo vinazingatiwa na kila mfanyabiashara anazingatia sheria wakati anafanya hiyo biashara, na hilo itatusaidia sana kuwahudumia wakulima wetu. Jambo la msingi nalotaka kuagiza leo, imefika wakati nchi yetu, serikali yetu ya awamu ya tano, tunataka tuhakikishe kwamba nchi ifikapo mwaka 2025 inakuwa ni nchi ya viwanda. Hatuwezi kufikia kuwa nchi ya viwanda bila kubadilisha kilimo. Hatuwezi kufikia kuwa nchi ya viwanda kama tutaendelea kuagiza mbolea kutoka nje. Sasa ni wakati mwafaka, nitumie fursa hii kuwaomba wawekezaji wa Tanzania wote wenye uwezo na taasisi mbalimbali muwekeze katika uzalishaji wa mbolea hapa nchini ili tuachane na kuagiza mbolea kutoka nje. Tunataka viwanda vijengwe hapa ili mbolea sasa bei yake ishuke, kwa sababu sasa hivi bei ya mbolea kubwa inaanzia huko mpaka kuja gharama za bandarini, kupakua, kusafirisha kunasababisha mbolea iwe na bei kubwa. Tuanze kutengeneza mbolea hapa, tutengeneze ajira hapa, tutengeneze kila kitu cha kwetu, mbolea iendane na mahitaji ya udongo. Hilo itakuwa tumefikia wakati mwafaka. Kwa hiyo basi, makampuni yote yanayoagiza mbolea katika kipindi cha miaka 3 ijayo hatutayapa kibali kama yatakuwa hayajajenga kiwanda hapa nchini cha kutengeneza mbolea. Narudia, makampuni yote yanayoagiza mbolea hatutayapa kibali cha kuagiza mbolea kama watakuwa hawajajenga kiwanda ama cha kuchangania mbolea tunaita blending plant, ama cha kutengeneza mbolea nchini. Hatuwezi kuendelea kila wakati tunaagiza mbolea kutoka nje. Miaka 3 lazima tufike 50% tuwe tunazalisha mbolea zetu hapa nchini. Ndio njia pekee ya kuweza kujikomboa kama nchi. Bila kufanya hivyo hatutafanikiwa. Na naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi tuungane mkono. Maana kuna desturi wengine mnapotaka tuende hivyo wengine wanavutia chini. Lazima hili linawezekana. Na mimi nitafurahi sana mkuu wa mkoa mchapakazi kama wewe ukasema kiwanda kijengwe huku kwa Katavi, itakuwa ni vizuri sana. Tuanze kujenga, na mimi nataka hilo na nitalisimamia. Kutokana na hilo ndio maana baadhi ya taasisi zetu tutafanya restructuring kuhakikisha kwamba haya tunayoyasema yanatekelezwa. Maanake kuna taasisi tumewapa maagizo, kila wakati wamekuwa wanapiga piga chenga, wanafanya vitu tofauti ambavyo haviendani na maagizo ya serikali. Kwa hiyo hao wote tutahakikisha tunachukua hatua zinazostahiki ili kusudi tuhakikishe tunajenga viwanda hapa nchini. Ajira vijana wetu wanahitaji hapa. Mbolea sasa tutakuwa tunatengeneza zinazohitajika, zinazoendana na udongo. Sio tunatengeneza tunaagiza tu mbolea, tunabaki kuwa ni shamba tu, kila wakati ni kuagiza nje. Na sisi tunaweza. Kama wao wakiweza, nasi tunaweza. Hakuna ambacho hatuwezi kufanya. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo basi, jambo lingine ambalo nataka kuagiza, naomba wawekezaji wote kwenye mazao ya kilimo, wanunuzi, wafanyabiashara waanze sasa kuwa na mikakati ya kuweka utaratibu wa kuchakata mazao ya kilimo hapa nchini. Hatutaendelea miaka yote Tunaenda kuuza ikiwa ni malighafi ambayo haijaongezwa thamani, kwa sababu programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili, lengo la tatu ni kuhakikisha tunaongeza thamani na tunatafuta masoko. Sasa ili tuongeze thamani, lazima mazao haya tuongeze thamani, na ndio maana hapa mkoa wa Katavi mmeuza sana mahindi, lakini mmeuza mahindi na pumba zote mmepeleka, wakati pumba ilitakiwa zibaki hapa kulisha wanyama wetu, kulisha mifugo na kufanya vitu vingine. Sasa nyinyi mnalisha hiyo, ndio maana mifugo haipo mingi. Sasa tunataka mchakate hapa hapa, ajira ziwe hapa hapa, tuuze unga. Kongo hawataki mahindi, nyinyi mnataka mwapelekee mahindi ya nini? Peleka unga, mpunga ubaki hapa kwenye shughuli zingine. Tunataka hilo lifanyike. Kwa hiyo makampuni yote tutakuja na utaratibu wa namna hiyo, na ni mazao yote. Tunataka kahawa, tunataka pamba, tutengeneze nguo hapa hapa nchini. Na nimefurahi niliposikia unazungumzia kutengeneza nguo hapa hapa nchini. Lazima tutengeneze nguo zetu hapa hapa nchini. Korosho tubangue hapa hapa nchini. Tumbaku tusage hapa nchini. Tuwapeleke huko wakavute sasa, wakavute sigara. Maanake sisi tunachotaka, lakini kila siku kuuza malighafi, malighafi tumeshachoka. Na mimi naungana kabisa na Profesa Msambichaka, sijui profesa mmoja ameandika kwenye kitabu kimoja, wanasema kama unataka kuwa maskini, kama nchi inataka kuendelea kuwa maskini, tuendelee kuuza malighafi kwa nchi zilizoendelea. Sisi hatuwezi kuendelea kufanya hivyo, lazima tufike mahali tubadilike, tuanze kuongeza thamani hapa, tubadilishe. Hiyo itatusaidia sana, na nina imani itatusaidia sana katika kuweza kujenga uchumi wa viwanda, na tutaweza kufikia uchumi wa kati, na hivyo tutakuwa tumetengeneza ajira nyingi kwa vijana wetu ambao wapo, na tutapunguza umaskini ambao ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza hivyo. Kwa hiyo taasisi zote mnazohusika, niwaombe taasisi zote zinazohusika, iwe mnahusika na mbegu, iwe mnahusika na mbolea, iwe mnahusika na viuatilifu, muhakikishe kuwa pembejeo zinazopatikana ziwe na ubora unaotakiwa na zifike kwa wakati, lakini ziwe pia na bei nzuri.